Naam, bwana, mambo vipi mtazamaji? Leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo wadau wengi sana tumeona kwamba wamekuwa wakipiga kelele, wadau wengi sana wa mziki wa Bongo Flava, au tunaweza kusema kwamba specific kabisa ni mziki kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Bwana, pale tunafahamu kwamba kwa mwaka huu hapa 2024 pale Konde Gang bwana, hatujapata hiti ya kutikisa kama the way ambavyo ilivyokuwa kwa mwaka uliopita 2023, kwa sababu nakumbuka kwamba mwaka 2023 bwana, mapema kabisa Harmonize alisha cash in kwenye upande wa kutoa benga ya mwaka, na mnamo mwezi Februari tu kwa mwaka uliopita 2023 Harmonize tayari alikuwa ameshaachia ngoma inaitwa Single Again, ngoma ambayo ilifanya vizuri kwa mwaka mzima. Umeona bwana eh? Jambo ambalo lilikuwa limevunja rekodi kuona msanii wa Kitanzania akiimba kwa Kiingereza mwanzo mpaka mwisho, hajashirikiana na mtu, sio collab wala nini, na ngoma ikaenda kimataifa. E bwana, ilikuwa ni kitu ambacho ni cha kipekee sana ambacho Harmonize ameshawahi kukifanya katika career yake ya mziki. Umeona bwana. Sasa tokea mwaka ule ni kwamba mpaka mwaka huu hapa Harmonize ameshatoa nyimbo nyingi sana kiukweli. Yaani Konde ametoa ngoma kibao, lakini hajatoa ngoma ambayo ina momentum ile ya wimbo ule ambao aliutoa mwaka jana Single Again. Lakini sasa kibaya zaidi ni kwamba kwa upande wa Harmonize bwana, mshindani wake mkubwa kabisa hapa Tanzania tunamzungumzia Diamond Platnumz. Diamond bwana ametoa Live hapa Tanzania inafanya vizuri kweli kweli, na sio Tanzania hii ngoma bwana ya Komasava inafanya vizuri worldwide. Yani ngoma ya Komasava, hit song ambayo ameitoa Diamond Platnumz kwa mwaka huu bwana, inafanya poa kupitiliza. Sasa mashabiki wamekuwa wakimlilia sana Harmonize kwamba bwana bro, jitahidi na wewe pia utoe hiti. Yaani katika ngoma zote tunafahamu kabisa kwamba Harmonize mwaka huu ametoa ngoma nyingi sana, lakini hakuna ngoma ambayo imefikia momentum ya Single Again au momentum ya wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kidogo kwa upande, kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba mashabiki wamekuwa na kiu bado. Japokuwa Harmonize amekuwa akirelease project nyingi tu back to back, kama mwezi Agosti, yani mwezi uliopita mwezi wa nane, Harmonize ameachia ngoma takriban ngoma nne. Umeona, zote zimefanya poa, lakini hazijafanya poa kimataifa kama ngoma ya Diamond ya Komasava ilivyofanya au ngoma yake mwenyewe ya mwaka jana Single Again ilivyofanya. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa mashabiki wamekuwa wakimsumbua sana Konde atoe hiti. Mashabiki wamekuwa wakienda kucomment sana katika page ya Harmonize kwamba atoe hiti, mwaka huu ndo unaishia hivyo, huu ni mwezi wa tisa, tunamalizia malizia mwaka huu bwana, wanataka hiti. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa zaidi huko mitandaoni. Kwa hiyo Harmonize bwana, kwa kujali kiu ya mashabiki, kwa kuwajali mashabiki zake, tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi Harmonize yuko katika majukumu ya kikazi huko Canada, na hii ni wiki ya pili sasa. Umeona eh? Harmonize sasa hivi yuko Canada, hii ni wiki ya pili amekuwa akifanya show, ameshafanya show tatu, bado show moja ambayo anaifanya Jumamosi huko Edmonton, na hiyo ndo itakuwa nadhani show yake ya mwisho, atarudi Tanzania. Lakini kutokana na kwamba miezi ndo inazidi kukimbia, tarehe zinazidi kwenda na ukiangalia kwamba hakuna hiti ambayo watu walikuwa wanatarajia kwa mwaka huu hapa 2024, kwa hiyo Harmonize bwana imembidi aanze kurekodi akiwa yupo kule kule Canada. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Konde Boy bwana anajitahidi kurekodi tena akiwa yuko Canada, anajitahidi kuhaso kutafuta hiti nyingine iweze kwenda tu mjini. Kwa hiyo tuna video hapa kama unavyoona ni kwamba hii ni video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa yuko busy huko Canada ana record, jambo ambalo linaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo Harmonize hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize anavyojituma ku satisfy mahitaji ya mashabiki zake. Kwa hapa kuna video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa yuko na studio setup huko Canada kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba anapata fursa ya kutengeneza ngoma ambayo inaweza ikawa ndo ngoma ambayo kidogo wa bongo au mashabiki zake wakaruka nayo kwa mwaka huu hapa 2024 kama one of the best songs za mwaka huu, yani kama vile kureplace au kuilipa Komasava ya Diamond Platnumz, kwa sababu tunakumbuka kwa mwaka uliopita 2023 wakati Harmonize alivyotoa ngoma yake ya Single Again, Diamond pia alitoa ngoma ambayo pia ilijitahidi sana kufanya vizuri. Tunakumbuka Shuu ilikuwa na momentum kubwa pia.
Umeona bwana eh? Kwa hiyo sasa mwaka huu Harmonize ukiangalia Komasava iko mbali sana, hakuna ngoma ambayo iko, mwaka huu tunaona kwamba Diamond Komasava yake iko mbali sana, lakini Harmonize hana ngoma ambayo kidogo inaweza hata kuikaribia au at least kuipita kama itawezekana. So huu mwaka bwana, tunaweza kusema kwamba Harmonize anajitahidi na yeye pia kutafuta benga ambayo anaweza akafunga nayo mwaka. Kwa hiyo kuna video hapa nataka umsikilize mwenyewe Konde akiwa anaelezea wakati yuko studio huko Canada akiwa na record. Hizi ni jitihada bwana za kutafuta hiti ya mwaka huu 2024.
You see, making music with my people, my brothers, you know. It's a long Canada. Somebody said Drake to call me. I wait. Life, as you see, making music with my people, my brothers, you know. It's a long Canada. Somebody said Drake to call me. I wait.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Harmonize bwana ameonekana akiwa yuko studio huko huko Canada akiwa anahangaika kutafuta hiti ya mwaka huu au vipi bwana. Kwa hiyo hapa kuna comment nyingi sana zimetokea, kuna comment nyingi sana wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa baada ya Harmonize kuonekana akiwa yuko studio huko Canada ana record. Umeona bwana eh? Kwa hapa nataka nikusomee kwanza baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo huko mitandaoni baada ya Konde Boy kuonekana akiwa yuko studio. Kwa mfano, kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba bwana kaka, hivi ndo vitu ambavyo tunavyovitaka na kubali jeshi, endelea kudondosha vitu bombo crat. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana Konde, hivi ndo tunavyotaka, jitahidi bwana utoe kitu. Kwa mtu anasema kwamba bwana nice sana Makonde Music. Kwa mtu anasema kwamba bwana tunakukubali brother, amina bro. Kwa mtu amekuja hapa amecomment kwamba bwana wewe ni hatari sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba sasa mji utachangamka, hii ndio da tunayojua sisi. Umeona? Lakini pia sio hivyo tu, mtu mwingine, kuna comments nyingine hapa zimejitokeza. Kuna mdau hapa ameandika kwamba kwa mtu anasema kwamba bro, tunataka hiti, tumechoka kuwa wanyonge. Kwa mtu anasema kwamba wanajeshi mnyama mkubwa kuliko wote. Kwa mtu anasema kwamba bro, this year is yours, jeshi number one. Kwa mtu ameandika hivyo. So hizo ni comments za wadau wakiwa wamekuja kuweka maoni yao baada ya kuona kwamba Harmonize ameingia studio akiwa yuko Canada. Tunajua kwamba yuko Canada kule akiwa na perform. Nakumbuka show yake ya mwisho ni kama siku 3 nyuma. Kwa hiyo ndani ya siku 3 hizi, leo ni siku ya nne. Konde alikuwa yupo tu, nadhani alikuwa yuko idle, nadhani ndo alikuwa na record, lakini siku ya kesho anatakiwa perform tena Jumamosi, then nadhani baada ya hapo atageuza kurudi Bongo. It is what it is. Ukiwa kama mdau unatamani kuona Harmonize akija na yeye pia na hiti au unahisi kwamba muda umeisha? Kwa sababu tunajua kabisa kwamba huu ni almost mwezi wa 10. Unahisi kwamba Harmonize anaweza akatoka na hit mwaka huu kweli? Maana mwaka jana tunakumbuka Februari tu mapema kabisa alipata hit song ya Single Again. Je, kwa muda huu anaweza akapata hit ya kumaliza nayo mwaka au tufunge mahesabu tusubirie mwakani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.